Mrembo Jacqueline WOLPER ameamua kufunguka ya moyoni kuhusiana na mpenzi wake wa zamani wa Wanyamwezi pia wanapenda kuita ex. Utakumbuka pia miongoni mwa watu ambao wameshawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi ni pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Sasa siku ya jana, naweza nikasema hivyo kwa sababu leo tayari ni tarehe 14 ya mwezi Machi mwaka wa 2024. Sasa jana Jacqueline WOLPER alifanya press conference na waandishi wa habari. Ilikuwa ni katika tu kujitangaza yeye mwenyewe, lakini pia amesign deal pamoja na kampuni fulani hivi ambayo inajihusisha pia na masuala ya afya ya meno. Sasa wakati anazungumza na waandishi wa habari, Jacqueline WOLPER aliulizwa swali kwamba huwa anakumbuka nini kwa Harmonize, lakini akiambiwa amzungumze Harmonize atamzungumza vipi kwenye engo ya mapenzi au kwenye engo ya mahusiano. Basi Jacqueline WOLPER kinagaubaga kabisa amefunguka na kuweka wazi kwamba Harmonize ni mtu ambaye anajua kupenda sana, ni mtu ambaye anajali sana pia, lakini pia ni mtu ambaye ana wivu sana pia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize ako navyo. Ni kwa mujibu wa Jacqueline WOLPER mwenyewe ambaye pia alishawahi kuwa kwenye mahusiano kwa miaka kadhaa iliyopita. Alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Utakumbuka Harmonize wakati yuko WCB Wasafi, mwanzoni mwanzoni kabisa wakati ametoa ile ngoma yake inaitwa Niambie, alikuwa amejikita kwenye penzi zito la mrembo huyu ambaye ni mrembo pia amekuwa star kwa muda mrefu sana hapa nchini kwetu Tanzania. Na hiyo ni before Harmonize ajaingia kwenye mahusiano na mzungu Sara. Kwa hiyo alikuwa kwenye mahusiano na Jacqueline WOLPER. Msikie hapo WOLPER akifunguka wakati anaongea na waandishi wa habari.
Tukiongea kuhusu yule Makonde, Makonde ni mtu ambaye ana wivu sana na anajua kupenda sana. Kwa hiyo kama vilivyoongeleka ni vya kweli, basi ndo yuko hivyo. Ni mtu anapenda na ana wivu. Lakini pia kwa mume wangu ni mpole. Yaani hajuagi kuongea, hajui kugombana. Kwa hiyo kuna vitu sometimes mimi nikivionaga kwenye mitandao najiuliza, imekuwaje? Yaani kwa nini? Kwa hiyo wao ndio wanaojua ukweli. Na mimi nikiwa mbea na ni shabiki namba moja wa daku, ya hizo peji za udaku udaku, na kuaga wa kwanza kabisa kupata habari, kusema ukweli. Waga hata siletewage. Yaani nazipata mimi mapema wa kwanza kabisa. Na kifekero changu nimekifungua pale, yule mshenzi anachukua bukubuku zangu.
Ndapo wewe tukikwambia umzungumzie ex wako, unaweza kumzungumza vipi pia? Ni kipi ambacho unakikumbuka kutoka kwa mpenzi wako wa zamani? Tuandikie hapo kwenye comments. Ikiwa pia Jacqueline WOLPER yeye ameweza kumzungumzia ex wake Harmonize kwa hivyo ambavyo ameweza kumzungumza. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na X kwa jina la VOT_media na pale Facebook ni VOT Media TZ. Hakikisha pia unatufuata huko kwa ajili ya kupata taarifa nyingine kadha na kadhalika.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.